Bwana, hatari hii inaitwa leo kama napigwa techi hivi. Watoto wazuri wanakuja na kataa. Hii ni moja kati ya maua ya bingwa msimu mpya. Mambo mzima, uko poa?
Poa, inakuwaje? Mzima. Niko poa.
Nimependa style yako.
Asante.
Watoto wazuri nao pia wako hapa. Mambo, uko poa?
Niko poa kabisa.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Tana.
Tana. Okay. Tana, kitu gani ambacho kimekuvutia? Unajua yani leo moto utawaka. Yaani mimi nahisi kama watu kama wamekuja kulipiza visasi hivi. Mkali wenu anataka kulipiza kisasi cha Morapa, Tana yeye anataka kulipiza kisasi cha Baby Mia. Sawa, tafanyaje? Ndio ishakuwa hivyo. Kitu gani hasa ambacho kimekufanya uweze kuja kushiriki msimu huu wa bingwa mwaka 2023? Ni season ya pili, naona watu ni wengi sana.
Kwanza kabisa ni platform ambayo inaweza ikakufanya wewe ukajulikana kwa ukubwa zaidi. Kama tulimuona mwanangu Mia, business partner wangu wa Female Gang kaja akashiriki. Kwa namna moja au nyingine brand yake imekuwa. So mimi pia nimeona hii ni opportunity kubwa sana, fursa kwangu mimi na kwa management yangu ya Akili Records, lakini pia kwa mwanangu pia. Ni fursa kubwa sana mimi kuonekana bingwa na kushiriki bingwa, na nikishinda itakuwa noma sana.
Tana, kabla hujaondoka, hebu kwanza nipe mistari kwanza. Mimi napenda sana mistari, yeah.
Z, okay, Z zima, you know I got the swag kwenye hii track zima, wanasema ladies first though. Nimewekwa kati, sema safi, kazi kazi tunaua ile kizazi.
Asante sana.